Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa hapo kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia wewe tu ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la tano msimu huu. Nafahamu mnyama Simba bado anaendelea kuweza kufukuzia ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu Yanga kuwa kileleni haimaanishi ni kwamba tayari ameshaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu Yanga ana michezo 6 bado mkononi akiwa na alama zake pale juu 60, huku mnyama Simba akiwa bado na michezo 7 mkononi akiwa na alama zake 49. Kwa hiyo Yanga akiweza kupoteza michezo mitatu hapo, basi yuko hatihati, endapo Simba akiweza kushinda michezo yake yote, basi jua shughuli kwa Yanga ndio itakuwa imeweza kuishia hapo na Simba kuweza kupita na taji hilo. Sasa unafahamu kwamba kwa siku hii ya leo kuna mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo unakwenda kuwakutanisha Walamba Ice Cream, hapa nazungumzia Azam FC wakiweza kumualika mgeni wake Simba Sport Club. Mchezo huo unafahamu kwamba siku zote hii ni dabi ya Dar es Salaam ama dabi ya Mzizima, unafahamu shughuli yake. Sasa kwa sababu ya kikosi cha Simba kama vile kinapelea kutokana na nyota wengine kuweza kukosekana kama Triple C Mambo wa Lusaka pamoja na MORRISON ambao ni machachali kweli kweli. Sasa unaambiwa uongozi wa Simba Sport Club umeweza kutangaza kuweza kuwarudisha ndani ya kikosi na umeweza kumpatia hii taarifa kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Martin aweze kuwaweka katika orodha wachezaji ambao watakaoanza kwenye mchezo wa mtu ambaye ameweza kupointiwa sana kwenye mchezo huu ni Bernard MORRISON BMC ambaye unaambiwa aliweza kuondoshwa ndani ya kikosi hicho na barua ikaweza kuwekwa wazi kabisa. Unaambiwa Simba kimya kimya wameweza kumalizana naye na unaambiwa kwamba wamemrudisha, na leo hii MORRISON unaambiwa anaanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenye safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji kumrazi, anaweza kutokea hapo, na unaambiwa kwamba leo hii anakuwa ni miongoni mwa nyota ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Unakumbuka kwamba MORRISON aliweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Simba, huku Simba ikisema kwamba inampatia mapumziko, huku Bernard MORRISON naye akiweza kuthibitisha kwamba anaondoka, lakini taarifa ya Simba ilikuwa na ukakasi kwamba wanampatia mapumziko, huku chini wakiweza kumuaga na kuambia kwamba wanamtakia maisha mema. Kwa hiyo unaambia utovu wa nidhamu ndio Simba waliweza kuchoka. Sasa MORRISON akaomba msamaha na hatimaye ameweza kusamehewa na kuweza kurudishwa ndani ya kikosi, na ndio maana leo hii anakwenda kuanza kwenye first 11 ya kikosi cha Simba kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Simba kuweza kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kabisa ndani ya mchezo huu. Kumbuka leo hii Simba anapaswa kuweza kupata alama tatu kwa sababu ili kuendelea kupunguza ile gap ya point ambazo anaachwa na Young African. Kwa hiyo endapo Simba leo hii akikosa mshindi kwenye mchezo huu, basi nafasi yake ya ubingwa ndio itakuwa iko hatihati.